Kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 4 ya mwaka wa Kanisa B. Somo la kwanza ni la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 15 hadi ya 20. Somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 32 hadi ya 35, na Injili takatifu ni ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya 21 hadi 28. Tusikilize Injili takatifu. Yesu na wafuasi wake walishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato wakaingia katika sinagogi, akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika somo la kwanza, Musa anawaaga watu wake akiwatabiria kwamba Mwenyezi Mungu atawaamshia nabii mithili yake Musa. Utabiri huu unakuwa na maana mbili. Maana ya kwanza, kwa Mwenyezi Mungu kamwe hatawaacha watu wake bila wachungaji wema mithili ya Musa. Na utabiri huu unatimia rasmi kwa ujio wa Kristo, yaani Masia. Leo utamsikia katika Injili anapoanza kuhubiri neno la Mungu, watu wanashangaa kwa sababu anahubiri kwa mamlaka tofauti na walimu marabi waliowazoea. Yeye anahubiri kwa mamlaka. Wayahudi walizoea kupata maagizo ya Mwenyezi Mungu na matakwa yake kupitia Musa, kwani ndivyo walivyoomba baada ya kuona Mwenyezi Mungu akishuka kwa utukufu na enzi kuu ya kutisha ili aongee nao kwenye mlima wa Sinai. Tunasoma, mlima wa Mungu ulikuwa umefukwa na moshi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alishuka juu yake katika moto. Moshi wa moto huu ulipanda juu kama moshi wa tanuru kubwa, na mlima wote ulitetemeka kwa nguvu. Sauti ya mbiu ilizidi kuongezeka, na Musa akaongea na Mungu. Mungu naye akamjibu katika ngurumo. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya 18 hadi 19. Watu waliposikia ngurumo na kuona umeme ukiwaka na kusikia sauti ya parapanda juu ya mlima uliokuwa unafuka moshi, wote waliogopa na kutetemeka. Wote wakasimama mbali, wakamwambia Musa, ongea nasi tutakusikiliza, lakini Mungu asiongee nasi tusije tukafa.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 18 hadi 19. Lakini Musa aliwajibu, msiogope, maana Mungu amekuja kuwajaribu ili mpate kumcha yeye daima na msitende dhambi. Mtakatifu Yohana Maria Vianney anasema, acha parokia miaka 20 bila mapadre, watu wataabudu wanyama. Hii ndiyo hatari ya watu kukosa wachungaji. Wote tunahitaji neno la kinabii lituimarishe, litupe mwelekeo, lituongoze. Tunahitaji wachungaji. Vinginevyo watu wataelekea kupiga ramli na kufanya maovu mengi. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Baada ya kifo cha Ahabu, watu wa Moabu waliasi wasitawaliwe na Israeli. Mfalme Ahazi alipokuwa Samaria, alianguka kutoka chumba kilichokuwa paani mwa nyumba yake, akaumia vibaya. Kwa hiyo akawatuma wajumbe akawaambia, nendeni kwa Beelzebub mungu wa Ekroni, mkamuulize kama nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia nabii Eliya kutoka Tishbe aende kukutana na wajumbe hao na kuwauliza, kwa nini mnakwenda kwa Beelzebub mungu wa Ekroni? Je, hakuna Mungu nchini Israeli? Katika Injili, ahadi ya Mwenyezi Mungu inatimia kwa namna ya pekee kwa ujio wa Masia, yaani Kristo. Yesu baada ya kutoka hadharani na kuanza utume wake, anaingia mjini Kapernaum, na mara anaingia katika sinagogi. Watu wanamtofautisha na manabii waliowazoea kwa mambo mengi. Namba 1, Yesu anafundisha kwa mamlaka tofauti na walimu wa sheria. Yeye ni zaidi ya Musa na manabii, yeye ndiye neno mwenyewe, kama tunavyosoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 21 hadi 42. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, lakini mimi nawaambieni, amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Namba 2, pepo wanatambua Yesu kama mtakatifu wa Mungu. Wanatambua pia lengo la utume wake. Ndio maana anasema, una nini nawe Yesu? Umekuja kutuangamiza? Tunajua kwamba wewe u nani, mtakatifu wa Mungu. Kama tunavyosoma sehemu nyingine, maana mwana wa Mungu alikuja kuharibu kazi ya Ibilisi. Injili ya Yohana, barua ya kwanza Mtakatifu Yohana sura ya 3 aya 8. Yesu anamwambia pepo, nyamaza. Uovu wa shetani unamnyima haki ya kumshuhudia Yesu. Japo shetani anamjua Yesu kama mtakatifu wa Mungu, lakini hana nia njema kwa sababu ni mwovu kwa asili. Kama tunavyosoma, yeye hana msimamo katika ukweli, kwani ukweli haumo ndani yake. Kila asemapo uongo husema kutokana na hali yake ya maumbile, maana yeye ni mwongo na baba wa uongo. Injili ya Yohana sura ya 8 aya 44. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu kila wakati atujalie wachungaji watakao tulisha neno lake, watakao tupatia neno la kinabii, ili kila wakati tuweze kuzishinda hila za huyo mwovu ambaye kila wakati hutumia uelevu wake kutushawishi kwa kutia shaka akili zetu na tumaini letu kwa ahadi za Mwenyezi Mungu, kwa kutupendekezea mambo kinyume na amri za Mungu na kwa uongo wake. Basi nasi kila wakati tuzitambue tamaa hizo, mashaka hayo na uongo wake, na kumwambia nyamaza. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mshukuruni